Serikali ni zile zile, taandikia barua, tawarejesha kwa waajiri wao, na waajiri wao wameshaelekezwa tayari. Kwa hivyo waajiri wao wanaendelea kuwarudisha kwenye utumishi wa umma, na tutaweka pia kama tulivyoweka wakati ule kwenye website zetu kuonyesha kwamba hawa ni watumishi ambao baada ya kufanya rufaa zao taarifa zao zimehakikiwa na kwamba ni watumishi sahihi wa serikali. Kuhusu walioondolewa, nimesema vitu viwili. Wako watumishi waliowasilisha vyeti, walikuwa darasa la 7 lakini waliwasilisha vyeti vyao wakidai kwamba wao ni form 4. Sasa kama mtumishi alikuwa darasa la 7 akawasilisha cheti kwamba yeye ni form 4, kile cheti ni feki, na kwa misingi hiyo alipata vyeo au alipata promotion au alibadilisha kazi kwa misingi ile, huyu anahesabika kama ni cheti mwenye vyeti feki, kwa sababu ametumia cheti feki kupata promotion na vitu vingine. Wale ambao darasa la 7 walibaki kwenye nani yao kama darasa la 7, hao ndio wanaoendelea kubaki kama nilivyosema. Kwa hivyo wale watumishi ambao sasa hivi ndio wameondoa, wamewasimamisha, wale waliowasimamisha sasa hivi watumishi wa darasa la 7 wawarejeshe kazini, kwa sababu wale watumishi wa darasa la 7 waliokuwepo katika ajira kuanzia au kabla ya tarehe 20 mwezi wa 5 2004 wanatakiwa wabaki kuwa kazini kama darasa la 7 mpaka watakapo retire. Kama kwa bahati mbaya wameondolewa na mwajiri wowote katika wiki hii au siku zilizopita hizi, warejeshwe kazini, watuandikie ili tuweze kuwarejesha kazini, tuwaingize kwenye mfumo. Alafu kulikuwa na swala la malimbikizo, mshahara mpya. Kwanza serikali ilikuwa haikupanga kuongeza mishahara katika mwaka huu wa fedha. Kama nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema anafikiria kutoa nyongeza. Nyongeza ni increment za mishahara. Sasa hilo bado linafanyiwa kazi, litakapokamilika itapewa taarifa. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya ongezo mshahara mpya na nyongeza ya mshahara. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alisema kwamba atakachotoa ni nyongeza ya mishahara, inafanyiwa kazi itakapokamilika. Kwa hivyo sio mishahara mipya, ila ni nyongeza ya mshahara. Kiutumishi kuna tofauti kati ya mshahara mpya na nyongeza ya mshahara. Nyongeza ya mshahara ni ile mtu ambaye yuko kwenye cheo kimoja lakini anaendelea kupanda kila mwaka anapewa nyongeza ya mshahara. Alafu wale watumishi ambao wamesha achishwa au wamekutana na hii tatizo la vyeti feki, serikali itatoa maelezo baada ya kukamilisha zoezi lote, hitimisho la utumishi wao utakuwaje, kwa sababu sasa hivi bado tunaendelea na process ya hizo rufaa kuzishughulikia, na hawa ambao walikuwa hawajawasilisha vyeti wakishawasilisha, tukikamilisha, serikali itatoa tamko la pamoja au taarifa kwamba hitimisho la watumishi hawa litakuwaje. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea tu kufanya zoezi la uhakiki.